Mtoto wako anapokwenda nje tu kucheza, wale vijana ambao ni majirani wenzake wanaocheza mpira pamoja, wanaofukuzana pamoja, ni maneno gani atakayoyapata kwao? Ni yale unayompa nyumbani? Sio yale ya nje, hata we hutaki kuyasikia. Lakini huwezi kumfungia mtoto wako ndani ukamwambia usitoke nje kucheza na wenzako. Inabidi lazima umtoe aende akacheze na acheze na wenzake, au muandalie mazingira mengine ya machezo. Majumba yetu ni haya, rumu moja, baba hapo ndani, mama, watoto wa kiume na kike ndani ya rumu kule. Atacheza hapo? Utampeleka mahali gani akacheze? Kwa hivyo tujue kwamba watoto wetu kwa sasa wako katika mazingira mazito magumu, lakini atakayefaulu ni yule ambaye kwamba yuko mbele ya mtoto. Wewe uko mbele ya mtoto, kwa hivyo saa zote umemweka katika CCTV yako, wamulika alivyotoka nyumbani na alivyorudi jioni. Akitoka nyumbani akirudi jioni, uko naye, wasikiza maneno yake, mato yako yanaangalia mato yake, mdomo wako wapokea maneno yake, unaangalia, je, kuna tofauti ama hakuna? Hapo tutaweza kufanikiwa tutakapokuwa twang'ang'ana katika njia kama hii.